So guys, hapa Shushu wa Chira guys, haki watu waache kutuona kama matako yao. Mambo imechemka, nataka msikize vile Shushu ya BRIAN CHIRA anasema. Hey.
Mm?
Alafu
Ah, naona Shira ameteremka miguu.
Oh, Chira kukujiwa hapo.
Walimkujia asubuhi ikateresa kutoka ikakaa ikateresa sana, lakini jioni kulikuwa kunanyesha, wakamwekea huko mbali na mvua.
Mm.
Mm?
We?
Mimi nataka kwa kali kwa barabara
Tunaweza
kama mahali si unaona huko tulikuwa tukikaa kuna ni kuzuri sana.
Kulikuwa kuzuri, kulikuwa kwa barabara.
Mm.
Guys, nataka kuambia hivi, Wakenya kwa kweli hawananga hasanti. Shushu ya Chira yeye ndio alitafuta hiyo nyumba akiwa na Baba T. Imagine Baba T wasting all that time wakitafuta nyumba. Shushu ya BRIAN CHIRA akasema yes, nimependa hii nyumba na nimependa hii place. Hadi nyumba ikafanyiwa renovation, hadi ikafanyiwa nini, eh? Alafu saa hii imagine huyo shushu ya BRIAN CHIRA anakuja kuingia live, anaambia Obidan Dela ati yeye anaogopa, hataki hiyo nyumba, anataka ati arudi mahali alikuwa, na nyumba already ishanunuliwa 3 million manzi. Eh? Hebu sikizeni.
Hapa ni mbali Abidan. Mm?
Hebu tabidi tuangalie angalie maybe tutajaribu kama maybe ni kutafuta masaa ya kuangalilia hapo ama ni kwa ile waya ya stima ile.
Mm. Mm. Hata kuna kijana alikuwa kuja kuhesabu hiyo mawe ya stima,
Maybe aweke kama hata ni waya ya stima hapo.
lakini nikaogopa hawa inaweza piga hawa.
Ah, hizi piga washoka. Unajua sasa wataweka tu wewe utaonyesha pale pa kuwasha. Maybe ikifika usiku una nini?
Mm. Mm.
Una ikifika usiku at least unawasha stima.
Mm.
Ikifika usiku na unawasha.
So guys, Shusha anasema kama hamtamhamisha hapo awekewe ile inaitangwa aje electric, inaitangwa electric barbed wire ama inaitangwa aje ile ukishikwa unapigangwa na shock. Anasema let her be surrounded with that, I don't know what is called. So itabidi mchange pesa ingine. Hey, itabidi msiseme ati 10 million ilienda wapi. Hey, wachaderi na hiyo 10 million ndio ilijenga. Sasa Shosha anataka kuwekewa hiyo inaitwa wire mesh ama inaitwa nini? Hey, hey, mambo ni deadly deadly, ni end month. Mutoe pesa tena.
Eh.
Ndio tuone maybe juu sisi maybe before upate mtu tena anunue nyumba tena utafute pale pengine just tena ina take time.
Mm?
Anaelewa hapo pengine security ni mbaya.
Ni baya,
Basi sasa kununua nyumba ingine tena itabidi tena before upate pale pengine tena uuze tena utafute kwingine itachukua muda.
itachukua muda
Mm.
kama kuuza na ujenge nini
Itakuchukua muda tena, unaona itakuchukua muda tena.
au mahali nyumba ili ilikuwa imejengwa,
Mm.
hiyo inakuwa poa.
Maybe sa na hapo area hakuna hata village elders.
Mm?
Hakuna hata wale wazee wa kijiji wale wanafanya security wa kijiji.
Au unajua vile nilikuwa mimi naona, si hata kuna container zinajengwa vizuri.
Mm. Mhm.
We Shush sahi anataka kuuza hiyo nyumba ya 3 million anunue za container. Wakikuyu mpo? Hey, masaa ni machache, umbea ndio mingi. Aya, tuendelee Shush, ati container ziko na nini?
Mm?
Yeah.
Sikunazo
Kunazo container ziko ya.
inakaa kama nyumba kabisa,
Mm.
hiyo ni mzuri.
Juu kama maybe hapo unasema security ni mbaya.
Hii area hii mimi Obidan sitaki.
Mm.
Imagine Shush anasema hiyo area ataki na hiyo nyumba ilifanyiwa renovation. Hiyo nyumba yani hata sijui huyu Shush nikimpata mimi, hey, sijui naweza mfanyia aje. Na vile watu walisacrifice, alafu at the end of the day anakuja kutusi Baba Talisha, anakuja kutusi watu. Eh? Anyway, endelea Shush.
Mm?
Kama unasikia roho yako imekataa hapo.
Inakataa kabisa.
Ni kama uko mahali kila siku unalala wasiwasi wasiwasi wasiwasi.
Na unaona vile hiyo nyumba iko, hii nyumba iko very smart.
Nyumba ni smart sana.
Mm?
Nyumba iko smart, nyumba iko smart sana.
Mm.
We?
Mm?
Nyumba iko smart, compound ni smart.
Lakini hata tuko na process, unajua tunataka tuko process ya kugaya vitu za wazazi.
Okay.
Mm?
Oh, wanafanya lini hiyo?
So guys, acheni niwasomee comments tuone vile watu wanasema, lakini Wakenya haki hamna asanti, for real hamna asanti. Huyu shusha ashakosana na maneighbors already. Guys, sasa huyu anataka tena kuuza hapo, hata mtafute kwingine atauza tu. Ako na shida kubwa sana kabisa. Hiyo area si kuna watu wanaishi. Nani ameteremka mguu? Tuchangeni 10 million tumnunulie Kilimani guys, mnaona aje? Obidan, jiondoe kwa huyu shush. Mutaangalia na nani? Where does she stay? Anataka kwenda kwa barabara kufanya nini? Atulie, amezeeka. Wait, as in she doesn't like the area? Kwani nyumba alijengewa sehemu ajui au? Si alionyeshwa? Achana na shush. Hata sisi tulimaliza mambo yake, atafute bwana sasa ampeleke place anataka. Obidan, tunaweza nini bro? Hatuwezi tafadhali. We are busy with Congo right now. Pesa ni kama zimeisha. Anataka pesa, she will sell the house and rentals. Huyo shosho atakufa maskini. Nani? Aha. So she is demanding another mchango. Tumchangie ajengewe police post. Auze nyumba aende kwa container kwa barabara. Huyu ni stubborn shosho. Ehe, na auze hadi kaburi ya mjukuu wake. Anataka container sasa. Tunaweza changa aweke tarmac mpaka kwake. Kazi ni yeye tu. Bwana ya wajane, sote wajane wako without involving us. People are so ungrateful aki. Obidan, enda umkalishe aache uoga, kwani ni yeye anaishi huko peke yake. Hata Obidan hii conversation haibambi. Ni miguu ya nani imeteremka guys? Aya, the young boy akitoka shule alislip akaanguka juu ya matope. Oh, I thought ni mkufi miguu inateremka bwana. Same same, huyu shosho ni kama Chira anamsumbua. Si ndio sasa ikateresa tena. Anataka kuishi kwa container huyu ako na zake. Obidan utajiletea shida. You guys, you did your best. Haya. Somebody to check Afya Center or archives ni how much tumnunulie cause bus station iko karibu. Hapa Obidan anajiuliza maswali mingi, anataka gari indirect, anataka nyumba ingine ama anataka nini? Remember Obidan ni mume wa wajane, first widow talking. Where this woman is something else. Yeye ndio alichagua hiyo nyumba na sasa itaki, ana behave kama toddler. Auze aende Habans apige sherehe. Shusha anataka place poa kwenye hata kuwa na struggle kwenda akitoka kamnyweso. Anataka kuishi kwa rentals za kule hiyo pesa. But hiyo akili ya container alitoa wapi surely? Sasa auze hiyo nyumba pesa yote abuy container surely. Silaumu Chira, kumbe hizi ni tabia zao. No wonder huyu shosho aliwachwa na babu ya Chira. Ama tuchange tumbuyie nyumba Runda, na watu wa Githunguri walisema tu hiyo nyumba itauzwa. Tunaweza mchangia pesa ingine 12 million, atabuy kaploti karibu na barabara, alafu hiyo enye atauza hiyo current aho ataitumia kujenga, si ndio guys eh? Enyewe pesa hujafanyia kazi haina uchungu, uza ubuy container. Ehe, tunachanga lini guys? 07. Aya, nini mbaya na huyu shush, ajipange. Haki huyu shosho anataka kuishi Karen. Hakupewa time ya kutafuta nice place to stay, walimharakisha sana. Ati our client is back again. Tebu muulize kama anaweza ishi Kilimani na muweke paybill haraka. Ni end month na hii pesa tuko nayo Inatuwasha sana, hatujui kuitumia. Huyu anataka beach plot atosheke, lakini sasa mbona comments zina shida? Kuna mtu amesema tumchangie tumjengee police station. Nacheka hadi saa hii. Nacheka hadi saa hii. Kwani wenye wanaishi hiyo area sio watu? It's a shame. Amechizi huyu, amesota. Anaweza cheka aje? Which entitled does she have to be build another house? This woman is ungrateful. I blame Baba Talisha now I understand what he went through. Huyu mama, si nilidhani tulimalizananga na yeye. What is this now? Alisaidiwa na Wakenya raundi hii ajipange. Tuko na mambo mengi na hii uchumi ya Ruto. Hey. Wakati alikuwa ananunuliwa hapo hadi agoje ijengwe hakujua ni mbali, aache kupima watu. Sahi. Wenye walionyesha show social media ndio walikosea. Wenye mtamchangia heri mpeleke children home. Mtu apate nyumba free na bado ana complain instead of appreciate. Huyu hii pesa asikilii uchungu juu hajafanyia job. Wenye doo zao hazina kazi, kujeni mchange. Huyu mama ataachia kwa barabara sasa anataka kuhama. Some people can be so ungrateful. We listen but we don't judge. True colors zinatokeza polepole. Afadhali hata wewe umejengewa kuliko mimi nikitoka Nairobi sina pa kwenda. Rudi tu kwa bwanako, yaani unataka container. Sasa anataka container, wacha uze hiyo kitu imtoke. Kwa barabara ni cheap. Ukienda kununuliwa huko haukuona ni mbali. Saa hii ndio unaona msherehe hivi. Mwambie abebe nyumba ahame. Next utasikia Obidan amechukua pesa ya nyumba. Huyu shosho kichwa yake sio mzuri, ndio maana bwanake alishindwa, yaani auze. Hutaki hiyo area, ukinunua huko unajua hivyo. At first I thought ni Chira mwenda zake shosho ya hawa. Huyu shosho amefyatuka. Huyu agoja akufe tumzike aache kusumbua watu. Ana expect kujengewa na nani? Thank God Baba T alijitoa, ingekuwa ni yeye anasumbuliwa. Shosho roho labda ikatae kupiga damu, lakini hiyo yako inakataa kukaa kwa nyumba. Wewe ulifika. Ati anataka kwa barabara na ni January. Aende pale Mombasa Road juu basi. Sawa shosho, tunachanga ya kununulia Karen. Hii ni kama zile paka za soko, zinapenda tu starehe za kuzunguka kwa maduka. Shosho tulikusaidia hapo, pengine jisukume. Huyu hata umnunulie State House hawezi tosheka, she's a complainer. Why can't she appreciate? Anajua kuna watu wanaishi ghetto. Kwani hiyo area ako peke yake, inheritance ndizo zinamsumbua. Obidan umesaidia mamako kwanza. Huyu anajua bei ya container, huyu anapenda pesa. Pesa za matanga huwa mbaya haki, huwa yachanganya sana. Mtetezi wa wajane are the best. Huyu naye anachokesha watu akili. She should first be grateful for the shelter. For now, whatever she does with the current situation should be a personal choice. Obidan, you played your part. Wachana na stories ya shosh. So anataka uze nyumba, abuy container, pesa ya juu akule. Ogopa Wakikuyu. Huyu shosho Obidan Katan akae na huko. Uko na watu wa kwenu na mamako anakutegemea na bado unabebea wengine mashida. Continue. Aki si watu wanakuanga na shukuru waki. Wakuange wanashukuru waki. Huyu na shosho yangu hawana tofauti. Tushushu tunapenda pesa kama tuchawi. Huyu anajua container ni how much, itabidi ameenda kukaa na Chira huko kwa shamba. Shush anunuliwe beach plot, maguta maguta atoke ushago. Na si ajinunulie hiyo container, yaani ilikuwa cha aangaliliwe milele. Huyu aanze kwenda live kama shosho, shosho wengine naona huku we are tired. Client tumetoa pesa za msiba, tumebaki na za cabbage. Jesus, I can't believe I heard this. All she wants is money. After selling that house, she'll buy a cheap container. So guys, what do you think? Let me know what you think at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like, and turn on the notification bell. See you in the next video. Mashallah.